Way down to the underground.
Jerusalema ikhaya lami ngilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami.
Kwa nini tumekutanika hapa? Kwa nini siku 16 za kupinga ukatili? Tunaungana kama Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani katika kupinga vitendo vya kikatili kupitia maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili. Na siku hizi zinaanza tangu tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba katika kupiga kelele, kupaza sauti dhidi ya vitendo vya kikatili.
I lost my balance.
Working the Giant Initiative ambayo ni ilianzishwa na Kongamano la Makanisa Duniani, na kwa kweli kazi yake kubwa ni kuunganisha nguvu ya pamoja ya makanisa katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu.
Colors
Hii ni agenda ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030. Lakini sasa sio tu makanisa peke yake, bali tunawashirikisha na marafiki zetu, jirani zetu Waislamu kupitia BAKWATA pamoja na Roman Catholic kupitia TEC. Naposema makanisa kuja pamoja, yale yaliyo chini ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Kwa hiyo hawa pia tunashirikishana pamoja bila kuacha hata mmoja nyuma, kwa kuwa hiyo ndiyo kauli mbiu ya agenda hii ya Umoja wa Mataifa 2030, leave no one behind, hata mmoja wetu asiachwe nyuma. Tunaweka nguvu kubwa katika vijana kwa sababu ndio wengi katika population ya Tanzania, kwa maana 60% na kuendelea, na tunaamini ndio wana nguvu, na tukiwajengea uwezo wataweza kuwafikia vijana wengine wengi na makundi mengine katika jamii. Kwa hiyo katika maadhimisho ya siku 16 za kupingana na ukatili wa kijinsia tumeshiriki haya matembezi hapa Dar es Salaam, lakini kuna mafunzo yamekuwa yakiendeshwa na Youth Ambassadors, mabalozi wa vijana maeneo mbalimbali wanakotoka Tanzania, na tunategemea kwamba hata baada ya kuhitimisha tarehe 10 tutaendelea zaidi na kutoa sauti, tukipaza sauti kwa ajili ya wasiokuwa na sauti, tukielimisha juu ya haki za usawa kwa upande wa watoto, kina mama na wababa. Sasa tunasema na wababa wavunje ukimya, wapaze sauti dhidi ya vitendo vya ukatili. Na kama kiongozi wa kidini ninaendelea kutoa hamasa kwa waumini kuendelea kuwafikia viongozi wa dini, kusema mambo ambayo yamewaumiza, ili waweze kupata msaada wa kisaikolojia, waweze kuombewa msaada wa kiroho pia, na kwa njia hiyo waweze kuimarika. Na tutakuwa tukiondoa vitendo vya ukatili kwa namna hiyo, lakini pia kutoa elimu kuanzia ngazi za chini kwenye madrasa, kwenye madarasa ya confirmation, na tukiwajenga watoto wadogo juu ya kupambana na ukatili na kutoa ripoti, basi tuna uhakika watakuwa watu wazima na kujenga jamii ambayo imestaarabika pasipokuwa na ukatili. Asanteni sana kwa ushiriki wenu. Mungu awabariki sana.
Naomba tu niseme kwamba tatizo hili si tu la kundi moja la wanawake, ni kwa wanawake wote, bila ya kujali dini, bila ya kujali rangi, bila kujali kitu chochote. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kwa pamoja wanawake tuje pamoja ili tupige vita ukatili huu. Na nashukuru kama nilivyosema, nashukuru kwamba kamati hizi za amani kwa Tanzania bara zimetuleta pamoja na tumefanya kazi pamoja kupiga vita ukatili dhidi ya wanawake, wanaume, jinsia.
started to change.
Tunafanyaje? Katika kitabu chetu cha Qur'an inaeleza kinaga ubaga na kanuni zetu za JUAKITA kwamba pamoja na yale yote yaliyozungumzwa, lazima tuzingatie elimu dini na elimu mazingira ili tuweze kuishi kwa usalama na amani.
Sasa hili linaingia katika eneo la mazingira, na nafurahi kusema kwamba JUAKITA, jumuiya yangu, ipo mikoa yote 26 ya Tanzania bara, ipo katika karibuni wilaya zote na pia katika misikiti. Kwa hiyo tunatoa taarifa na tunakutana kwa mwaka mara moja. Nakutana kama vitini nilivyotoa. Tunazungumzia masuala mengi. Hili la mwisho ndio tulizungumzia masuala ya akina mama, na nimewasomea kwamba kuna mambo mengi yanayotusumbua. Kubwa ni mfumo dume. Mfumo dume umetawala sana, na kwa sababu umetawala, basi sisi akina mama hatupati nafasi hata ya kufurukuta, isipokuwa inatakiwa ukifika kwenye mikutano useme, uthubutu. Mimi huwa nathubutu, nawaambia pale pale, mi nafasi yangu iko wapi? Naomba nikae.
Tumekusanyika hapa na vijana wengine siku ya leo kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na tuko kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam, na niendelee kuwahimiza, kuwakumbusha vijana wenzetu kushiriki pamoja na kuendelea kuhamasisha kuripoti vitendo vyote vya ukatili ambavyo vinatokea maeneo yetu ya Tanzania na hasa hapa Dar es Salaam ambako siku ya leo tunahamasisha. Naendelea kuhamasisha vijana wa Dar es Salaam kuendelea kuchangia, kutoa mawazo, kusindikiza wengine kwenye shughuli kama hizi zinapotokea siku nyingine, ili kuendelea kufanikisha zoezi hili, kutokomeza matendo haya ya kikatili katika jamii yetu, makanisani, misikitini na kwenye makazi yetu ambayo tunafanya biashara zetu na makazini kila siku.
Kimsingi tunawashukuru wadau ambao wamekuja kutuletea elimu na kutuhamasisha pamoja kuweza kushirikiana kama jamii ili kuweza kupinga ukatili ndani ya jamii yetu. Na kimsingi sisi kama vijana tunaomba pia kutoa wito kwa kanisa lakini pia kwa serikali kwamba kwa upande wa kanisa tujione kama tunao wajibu wa kuendelea kulichukulia hili jambo kwa umuhimu na kuendelea kuhakikisha kwamba katika makongamano mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafanya basi tunahakikisha kwamba vijana au masuala ya ukatili yanazungumzwa kikamilifu. Lakini kwa upande wa kanisa pia tunaweza tukaamua kwenye ile mitaala ya watoto wa shule za Jumapili, yani ya Sunday school, swala la malezi na elimu inayohusu masuala ya ukatili iendelee kufundishwa ili watoto hao wanapoendelea kukua basi wakue wakiwa wanaelewa athari za ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. Na kwa upande wa serikali pia basi waone iko haja ya kuliingiza hili jambo kwenye mitaala ili kuwafundisha watoto hatimaye wanapokuja kuwa kina baba na kina mama kesho na kesho kutwa wajue swala la elimu ya jinsia ya ukatili na jinsia ni muhimu sana, ili hatimaye kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna ushirikishwaji na kama wananchi au wanajamii tunaweza tukashirikiana na kusaidiana kuhakikisha kwamba tunaweza kulitatua changamoto hii. Tunapozungumzia masuala ya usawa wa kijinsia, pengine ndani ya kanisa wengine wanaweza katutafsiri vibaya. Sisi hatupiganii masuala ya kwamba sisi ni mafeminism, hapana. Tunachozungumzia usawa wa kijinsia tunamaanisha kwamba mwanaume na mwanamke wawe wana uwezo wa kushirikiana na kukamilishana katika zile changamoto zilizoko ndani ya jamii. Kila mmoja akitimiza wajibu wake katika jamii hakutakuwa na changamoto, na mwisho wa siku tutajikuta jamii inafanikiwa na hatimaye tutaweza kufanikisha malengo ya milenia ya dunia ya mwaka 2030.
Tumeungana hapa mamia na mamia, tumeanza asubuhi, tumeanza na matembezi ya hisani, na baada ya matembezi haya tulikuwa na mabango mbalimbali ambayo yalikuwa yanatoa ujumbe mbalimbali, lakini tulikuwa na jumbe mbalimbali ambazo zilikuwa zinatembea kwa mitandao ya kijamii. Tulikuwa na jumbe mbalimbali ambazo zimesemwa hapa na wazungumzaji wote kutoka wadau mbalimbali waliozungumza kuhusu kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu yetu ya mwaka 2020 kwa Tanzania inasema tupige vita ukatili, mabadiliko yanaanza na mimi. Inasema tupige vita ukatili, mabadiliko yanaanza na mimi.